Oh, tutie.
Yaani hizi ndo sinye zote za akademi, hizi koti zote ni akademi, hivi vyote ni akademi, ndani humu ni akademi, pako makompyuta, pako ma ordinateur, ma agenda, una ile saki vyote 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 ni akademi. Donc ni kitu kinaenea, sio vitu ya kubahatisha bahatisha.
Naam. Mpenzi mtazamaji, Sakata TV imepata fursa ya kuwafuatilia wachezaji wa zamani, lakini wasiokuwa wa zamani. Ni wachezaji tunayowaona kwamba ni wachezaji wanastahili sifa, waliovunja rekodi. Tulipokuwa na mchezaji wa kimataifa kutoka Burundi, ni mchezaji Juma Mossi, alichezea timu mbalimbali. Tunamfuatilia mpaka sasa tukitaka kujua, je, kazeheka na ni kipi anachokifanya katika maisha yake. Aliutoa msaada mkubwa na ndio maana tulipendelea kumfuata mpaka kwenye kazi zake. Juma Mossi ni nani? Lakini leo tuna nafasi tatu, tunamfuata anakotumikia na anakotoa mswada na yeye kama nani. Bwana Juma Mossi, habari zako?
Habari nzuri, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh. Juma Mossi, tuko pamoja juzi juzi tu kwenye sherehe na wanayetufuata moja kwa moja mmeona aliyoyazungumza. Ulisema kwamba unautoa mchango wako. Leo hapa tulipo ni wapi?
Hapa tuko mjini Brussels kwenye mji unaitwa Stockel.
Ndio.
Ndo kwenye mimi nimepata na fursa ya kuungana na klabu inaitwa Kibubu. Kibubu maana yake ni Kongo, Rwanda, Burundi. Yaani wazungu waliotumikia hizo nchi tatu waliunga klabu yao ya rugby na wakatuita sisi, wakatuambia na sisi tukiwa wa ndugu zao tunaweza tukapata huyu uwanja kwa kusema tuweze kuwa tunafanyia kwa mazoezi, lakini kwa gisi hatuna klabu, nikasema mimi ndugu zangu lazima niwape mchango wangu wa kuweza kuwasaidia kiafya.
Bwana Juma Mossi, umecheza na wachezaji wengi na wachezaji wengi wako hapa Brussels, wako akina Nefu, wako na wachezaji kutoka Rwanda, wachezaji wengi sana. Je, una habari nao? Na ulipopata fursa ya kupewa uwanja wa Kibubu kama timu uliweza kuwaona?
Kwa kweli hii timu yetu inaitwa FC Tanganyika.
Ndio.
FC Tanganyika ni timu ina muda mrefu sana wenye siwezi kukuambia, yani niliikuta katika mimi kuja kuchezea FC Malines ni 98 nilipokuja Ulaya, hii timu ilikuwepo yani.
Ndio. Ndio.
Na nilikuwa nikitoka kule Malines kwenye timu yangu ningali professional na kuja kuwasaidia Warundi. Na niliposimamisha mpira nimekuwa kocha wao hii miaka yote, niko kocha yao kuanzia wakina Nefu, wakina Sunga, wakina Minko, sisi wote ni mchanganyiko wa Warundi, wa Tanzania, wa Kongomani, wa Maroki, ukiweza kuwaona wako hapo wa Marocain, yani kabila zote ya yoyote ule mwenye anataka kuja kujiunga nasi ni kwa bure, ni msaada wenye mimi natoa kwa kutokana na mafanikio niliyopataka katika hii kazi ninayofanya.
Wachezaji wa zamani eh. Asante sana Juma Mossi, ni kwamba we ni mchezaji tunayetegemea, lakini wacha nikuulize swali litasisimua kidogo. Kwa nini mchango
Kusema iwe mchango, unajua duniani mimi kwenye nilipofika mpaka leo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa yoyote yale niliyokuwa nayo ni ajili ya mpira, na mimi pia pako watu waliochangia kutoka kwenye mimi nilipofika. Sasa kwa nini nilifanikisha maisha yangu leo? Alhamdulillah, nina afya njema, alhamdulillah namiliki familia yangu, alhamdulillah siombi mtu chochote kile cha msaada kwa ajili nilipata vyote nilivyohitajia katika maisha yangu niliyapata kwenye mpira.
maisha yako? Asante.
Kwa nini na mimi nisitoi mchango wangu kwa wengine? Na ndo kama gisi naifanyaga na kwenye timu ya taifa Popote pale kwenye ipo nalipaga tiketi yangu naifata na nitaendelea mpaka siku nguvu yangu ya mwisho itakapokuwa.
Huyo ni Juma Mosi, mchezaji wa kiungo wa timu mbalimbali za kimataifa. Lakini kwa kumalizia, Bwana Juma Mosi, ningependelea ni kuulize kinyume na kuja kutoa mchango kwa ndugu zako kutoka Burundi, Rwanda, Uganda, Tanzania, hata nchi zingine. Tayari nimeona wa Morocco, nimeona Waturuki humu ndani. Juma Mosi, utamaliza hivi hivi tu? Wengine wachezaji wanakuwa makocha, lakini nimeibiwa siri kwamba na wewe kocha, lakini kwa nini utakuzungumza? Hao ni kazi vile vile, umetaka kujifurahisha.
Ndio, unajua dunia inaendelea na inabadilika na mipigo inabadilika, lakini kinichoona nchi yetu watu hawabadiliki.
Ndio.
Nikasema acha kwanza nirudie nyuma juu watu professional inaitwa leo, tujijue kama wacheza mpira leo wanakuwa wa rais wa nchi, na aliyokuwa rais wa nchi leo George Oppong Weah, mimi nimecheza naye timu moja.
Kabisa.
Wakina Abedi Pele tumecheza nao timu moja.
Kabisa.
Wakina Samuel Eto'o leo wana maklabu yao. Wakina Ronaldo wana maklabu yao leo Ulaya. Itafikia wakati miaka inayokuja watu na nyumbani wataelewa kama kila mtu anapaswa kutumikia nafasi ya masomo aliyosomea. Ndio kinachokosa nyumbani. Mpira si kijeshi. Kila mtu ana masomo aliyosoma na kila mtu ana haki ya kutumikia kazi aliyoifanyia.
Na fani yake Ndio.
Na ndio maana unaona mpira wa leo gisi unavyokwenda. Tizama klabu zote dunia nzima zinapelekwa na wanani? Na waliocheza mpira. Leo wanakuwa wa president wa maklabu. Kesho watangazaji wote, wapasha habari za sport wote ni wacheza mpira. Lakini fasi nilipoona pamoja tu Burundi, unaweza kuona pako Coupe du Monde iko inachezeka, unakutana mwenye anaenda kuelewesha watu gisi mechi iko inapitika pale, hakuwahi hata kucheza mpira, anaenda kutafsiria watu nini, ajui ili pasi inaitwa aje, hajui ule mpira ulipigwa kwa nini.
Yani anaenda kufasiri
Yeye ni kutafsiri tu kama fana. Dunia nzima watu,
Juma Mosi angefanya hivi na hali hajua kile alichokifanya kinaitwaje.
duniani watu wanaweza kuwa mashabiki milioni 2. Mwale washabiki milioni 2 pana makocha milioni 1. Kila mtu ni kocha. Sasa bwana, palia fulani wangemweka fulani, palia fulani wangemweka fulani, lakini pana ule kocha umoja mwameweka pale, hawe mzoefu, awe mwenye anajua kile kitu na aongozwe na waliopita kwa ile nafasi. Sio kila na mtu ajitie nafasi na kuamua gisi anavyoamua, juu mimi ni fulani, juu mimi nina cheo fulani, juu mpira sio siasa, sio mpira ni mpira.
Mpira si siasa, si jeshi, si mpira ni mpira.
Ndio maana unaona tumeamua.
Huyu ni Juma Mosi, mpenzi mtazamaji, ametoa fumbo lakini jibu halijaja. Juma Mosi, wewe kocha, naona umevalia hizi nguo kwanza, naona kwamba ni kama vile kampuni, naona t-shirt ni academy, naona upande mwingine ni academy. Kuna nini?
Mimi nilisajiliwa na timu nyingi hapa Ulaya kwa kusema niweze kuwasaidia kucheza, kufundisha wa vijana mpira.
Yani mkurufunzi yani.
Yeah. Yaani nimesomea ukocha hapa Ulaya, nimesomea ukocha Burundi nyumbani, ushahidi upo, nimeikana wenye watu, nimeshtuka kabisa siku moja na wakati nakwenda kusomea ukocha Burundi, najikutana niko na watu wenye hawajui hata hawezi hata kuonesha mfano, lakini mpira hawezi hata kujongle mara mbili.
Mpira unapigwaje? Kwa hiyo wito wako na waambia waje
Lakini yeye anafanya masomo ya kusema awe kocha na ndo kocha, na ndo maana mpira wa Burundi hivi umerudi nyuma. Akili masikitiko yangu makubwa sana, silaumu watu, na laumu sisi wenyewe tuliocheza mpira. Wengi wao wakiacha tu mpira wanasema sisi hatuende kule, hawatukubali, wanazoroteka.
Wanazoroteka, yani wanakuwa wazembe,
Lakini nile ni kazi yetu, hatupashi kudhulumiwa. Kila mtu alisoma masomo yake juu asaidie nchi yake, na kila mtu iko nafasi katika nchi kutokana na masomo aliyosoma. Agronome afunze kilimo, engineer afunze engineer yake akajenge, sijui nani, kila mtu.
akajengi,
Mimi Juma Mosi ukiniambia mimi nani nikajenge nyumba juu niko Juma Mosi,
fanya biashara, fanya biashara.
Hautoweza kweli, na uking'ang'ania nyumba itaanguka.
Sitoweza. Lakini ukinitia niking'ang'ania nyumba itaanguka. Na ndo hana maana mpira wetu uko unaanguka juu pana watu wanaong'ang'ania na hawaujui na hawakuucheza, lakini wako na watu wenye wanatia pembeni wenye wanaweza wakawasaidia.
Naam, mpenzi mtazamaji, dakika moja tu kwa kumalizia. Jumamosi kuna wachezaji wanauzwa kiholela kwa bahati nasibu, kama vile mchezaji nimeona Tanzania wamekwenda kucheza mechi ya kirafiki na hapo hapo akapata timu. Hii inamaanisha nini kuona mchezaji kama huyo alikuwa hana timu? Na vile vile nakuuliza sasa, wewe, hii ni fani yako, jambo hili halikukushangaza au ndio matunda yenyewe?
Ile jambo hakunishangaza, mchezaji yule tulimuhitaji miaka mingi, tulipigana vita nyingi sana na ushahidi upo, wakina Dominiki wako pale wenye walicheza mpira na wako katika mpira. Ule mchezaji timu ilikuwa inamtaka miaka mingi, lakini Mwenyezi Mungu amesaidia na amefika nafasi, na Mwenyezi Mungu akaonyesha kama mpira na wenye walicheza mpira na aliopewa kipaji chake Mwenyezi Mungu hawezi kumwangusha. Na alipofika alionyesha kama alikuwa na pastahili, na ndio maana unaona imefikia hivyo. Tunampongeza na Mwenyezi Mungu azidi kumjalia aendelee.
Ulaya kufanya kazi kama hii ni jambo lepesi, Bwana Juma? Manake hali nzito, unaona kiwinta tayari majira yamebadilika. Unawaambia nini wale wanatufuata huko nyumbani kuja kuwafunza watu katika hii hewa?
Hii kazi ya mpira si kazi nyepesi, ni kazi ya kujituma.
Ndio.
Ndio maana unaona hapa nimevaa bone, nimetia koti ni kubwa sana.
Humu ndani mna nguo ngapi tayari?
Hapa nina nyingine nguo iko ndani na nyingine ndani. Yani ukiniona unene wangu hapa, kile nikivua hapa utakuwa mwepesi, lakini utakuja tu patoke neje, papige mvua, pafanye nini, unapaswa kuwepo pale.
Ndio. Na wa vijana wanatoka Burundi au Rwanda, Tanzania na kwingineko, unaona kwamba vinawa wepesi hapa wewe ukiwa mkufunzi
Mimi ujumbe tu nataka kuwapa ndugu zangu waweze kusapoti wa vijana wao wenye wako na kipaji cha kuweza kucheza mpira. Zamani mpira ulikuwa unakamatwa kama ni kazi ya mwenye kusoma, ni kazi ya kujifurahisha, ni kazi ya watoto wa Buyenzi, ni kazi sijui ya watu wenye hawana la kufanya, mpelekeni watoto wenu shuleni nini.
ya kujifurahisha
Pana masomo na shule. Yaani maisha unapasha kuwa na plan A na plan B. Unaweza ukafeli kwa masomo ukapata kwenye mpira. Unaweza ukafeli kwenye mpira ukapata kwenye masomo. Mimi Mwenyezi Mungu amenijalia nimepata maisha yangu katika mpira na uheshimu, na nikiona mtu mwenye uheshimu mpira huwa roho inaniuma mpaka inataka kupasuka.
kabisa kabisa kabisa.
Leo nimebahatika, nimesign na academy inayoitwa Dakika 90 Academy.
90 dakika Academy. Naam,
Na mimi kwa hii niko na funzo juu na klabu yangu yenye iko daraja la pili na klabu ya daraja la tatu na watoto wenye wako kade wenye mimi klabu yangu ni miaka 5 sasa hivi naimiliki iko Burundi. Nataka kuigeuza klabu yangu na mimi nimeifanya Academy Espoir de Demain. Les Espoirs de Demain, yani nataka na mimi hichi ninachosoma huku kwa wazungu nikisaidie kwenye nchi yangu. Naomba viongozi wakati watakapopata hii habari zangu wasizani kama mimi niko na upinzani nao.
wa kusupport.
Sina upinzani wa na mtu. Na shida ya kusaidia nchi yangu na kutumika katika nchi yangu. Nataka nije nifunze watoto kama gisi tunafunza wengine watoto huko. Na hii academy ishakubali kutusupport. Sasa kazi inabakia kwangu mimi na wa vijana wenye waliokuwa na wazazi waliokuwa na uwezo wa kuweza kutuma watoto wao huko Ulaya. Hii academy si klabu, hii wanaita ni entraînement spécifique, yani za ziada za wachezaji wote wenye wako matimu yao, wakati anataka ile entraînement supplémentaire ndo wanakuja kutuona.
Kuzidisha kunyosha misuli na kuwa na stamina. Naam.
Tuko wako, pako wakocha wa Beleji wawili, pako wa Moroko wawili, na mimi nikiwa Watano anaitwa Juma Mosi kutoka Burundi, Afrika ya Kati.
Kutoka Burundi, Afrika ya Kati. Asante. Na mpenzi mtazamaji, twampongeza Juma kwa mara nyingine tena. Mmesikia habari nzuri kwamba anaposaini ndugu yenu, pigeni mayowe na kumwombea dua awe na mafanikio mema. Na nikiwa katika uwanja wa Stockel, Bwana Juma Mosi na timu ya taifa, kwa kumalizia, unawaambia nini? Manake nategemea kwamba timu ya taifa ya Burundi wewe unaifuatilia na unakwenda Mauritania, utashiriki?
Najua mkubwa wa soka ya Burundi alifanya conference de presse kama alibadilishaga kamati ya timu ya taifa aka na nikiwemo, lakini nimeshangaa mpaka hivi sasa hivi sikuona ujumbe wowote.
Ndio. Ndio.
Lakini mimi Juma wananiitaga l'infatigable, asiochoka kwa ajili ya timu ya taifa.
Asiochoka yani. Yaani wewe punda wa timu ya taifa. Asante.
Yani hivi mimi tiketi yangu ilishakuwa tayari, nangojea tu usafiri, najua nitakwenda kusapoti timu yangu.
Naam. Naam, mpenzi mtazamaji, tukijaliwa Sakata tunaweza kushirikiana na nyinyi tukifuatilia ingwe itakuwa ni ya timu ya taifa huko Nouakchott. Na Juma Mosi, unawaambia nini Sakata?
Sakata TV, mpande juu,
Subscribe. Asante sana, asante sana.
mbarikiwe.
Asante. Kocha mwenyewe kisha piga kipengele chake, anapiga kipenga na kuanzisha mazoezi. Juma Mosi, hatua aliyoishika ni kwamba kuna wachezaji wengi kemkem wako hapa nchini Ubelgiji, Ufaransa, na mara kwa mara wanakuwa wakitayarisha mechi mbalimbali. Wameshapata makombe yasiyokuwa madogo na hii timu ya Tanganyika. Lakini niko na odha wa timu yenyewe, ni kwamba yeye naona leo hakuja nayo mawili kwa kusudi tumalize kipindi chetu tukamilishe. Nimemwona nje, yeye ndio captain na nimesikia ujumbe wake kwenye WhatsApp, ndio amenifanya nije mapema hapa. Bwana Zuba, karibu.
Salama, naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana captain, bora leo sikuoni katika kivazi cha timu yako na wewe ndio captain.
Leo kidogo najisikia niko na homa homa, na kwa hiyo sina uwezo wa kushiriki mazoezi kwa siku ya leo.
Yeah. Timu hii ina wachezaji kama wangapi na mna mipangilio gani hivi sasa? Kwa maana tuko katika wakati mzito, mnaona kwamba mtamudu?
Kwa kumudu lazima tumudu. Timu hii kwa kweli ni timu ya Warundi wote, ina wachezaji wengi kwa sababu ni timu inakusanya wachezaji wote wa zamani na wa vijana wenye wa kupata uwezo wa kucheza kuwa ma professional na sisi wazee, yani ni Warundi wote wa Belgium kuchanga na Wanyarwanda, East Africa Community, sisi wote tumo ndani, yani tunacheza.
Na sisi wazee. Yeah. Mnakuja hapa lini na ni mara ngapi kwa wiki?
Kwa hivi sasa kipindi cha baridi tunakuja mara mbili kwa wiki, tunakuja Sunday na Wednesday.
Ndio. Naam. Naam, mpenzi mtazamaji, huyu ndio kocha na ndio anayokuwa anatayarisha mipangilio na barnameja, yani programu ya kuja kujinyosha misuli. Na mna mechi mnazokusudia kuorganize siku za usoni?
Zipo mechi nyingi tu, lakini bado tunasubiri confirmation kwa sababu tuna mamechi mengi, lakini kila mechi ikiwadia huwa tunapewa confirmation ya siku na tarehe na time.
Kwa kumalizia, ningependelea kukuuliza huyu kocha, ndugu yenu mkubwa wenu, unaona kazi anaifanya anastahili nini?
Kocha ni mtu naona kama ni mtu ambaye katika watu wa nyumbani kwetu ni mtu anajituma sana, ni mtu anastahili msaada mkubwa kwa sababu anatusaidia sisi hivi, ana miaka mingi sana anatusaidia hapo. Sisi hatujawahi kuwa wa professional, lakini ni washabiki wa mpira, ni katika Warundi wenye wanapenda mambo ya kunyosha nyosha misuli. Sasa yuko katika watu ambao wanatusaidiaga hapa, hakuna msaada, hakuna pesa hata moja analipwa, anatusaidia kwa bure, yani anatumia pesa zake nyingi kuweza kutusaidia sisi hapa.
Imani yake yani kupenda wa ndugu zake na taifa.
Imani yake tu na taifa, yani ni mtu anapenda taifa sana.
Naam. Naam, na hapa mpenzi mtazamaji, baada ya kuzungumza na kocha, na hivi nimehitimisha kipindi chetu cha spoti katika Sakata TV. Subscribe Sakata TV na ni YouTube, halafu sahau vile vile kwenye Facebook tupo na pamoja na Instagram. Tunasema kwaherini.